Ushawahi jiuliza ikifika ni wakati wa kunyonga, unakuwa na nguvu nyingi, unanyonga vizuri kabisa bila kiungo kulegea, kiungo kinasimama tena vizuri kabisa. Ushaijiuliza hii swali? Lakini ikifika ni wakati wa kumwingililia mkeo ama kuingililia mkeo tu, hakuna kuingililia mtu mwingine. Ikifika ni wakati wa kuingililia mkeo, kiungo kinakataa. Hauna mood, hauna nguvu, yani uko tu haujiwezi. Na wakati mwingine unajipata yani hata wewe mwenyewe unachanganyikiwa. Ushaijiuliza hiyo swali? Wanawake, ushawahi pata siku hizi wanawake wana prefer wajichezee na zile vitu ama wajihudumie kuliko kuhudumiwa na mwanaume, na wanataka nafsi inakubali au na shida. Ikifika ni ile kuingiliana na mume wako, unasikia umechoka, hauna moods, mpaka unamwambia babe, sina moods. Mshawahi jiuliza ni kwa nini? Zingine si mazoea, zingine sio mazoea, zingine sio akili yako, zingine ni jini Subian, zingine ni jini. Wakati uko na jini mahaba ndani ya mwili yako, ama uko na jini wakati wa mwili wako, vitu ambazo utaanza kukua mvivu kuzifanya na mwenzako ni tendo la ndoa. Vitu ambazo zitaanza kukua yani zitaanza kuhappen ni mwanamke kukosa kuzaa. Ukiwa na jini kwa mwili, hedhi zinajifunga, unakosa kuzaa. Alafu wakati mwanaume anakuingililia mwanaume, unahisi uchungu usio kifani. Lakini wakati unajichezea na zile vitu ama unajichezea venye wewe unajua, mbona usikii, unasikia raha. Yani mpaka wakati mwingine unashindwa, sasa mwanaume ni wa kazi gani? Yani ndio unazidi kuchukia mwanaume kabisa, na mwanaume ndio anazidi kuchukia mwanamke. Anaona mwanamke hana maana, mi bora nifanye vitu zangu 1 2 3, alafu mi nasikia poa. Na unapata wakati mwingine yani inakuwa ni kama sijui nitaelezea nini. Unapata mara tatu kwa wiki, mara mbili. Unapata ukiwa mwanaume uko kazini mahali, kile kikitu ni kama kikitu kinakuja kinakuingia ndani yako, alafu unasikia tu uende, mpaka wengine wanaendanga kwa choo haswa. Hizi ni cases, mimi siongei vitu za kusikia, naongeanga vitu ambazo nimeletewe shida kama hizo, na ninasema tuziongelee hapa ndio tuweze kufaidika. Watu wengi wanapitia hali ngumu ya kusumbuliwa na jini Subian. Jini mahaba amekalia watu. Wewe unaona ni nomo, nimefikisha menopause, unaona ni hormones mbaya. Sio hormones, wakati mwingine ni jini. Alafu vitu zako zinajifunga na unakuja kuona, ukiangalia vizuri kama uko na matatizo kama haya, jiangalie, unapata relationship za watu, si, hata sio mwanaume, za watu. Wewe mara nyingi uko peke yako, hautaki, wewe unatakanga kukaa peke yako. Na ikifika ni relationship haziwezi. Kama kuna mwanaume mlikuwa mmepanga relationship ilishakufa, akutaki tena, hata wewe mwenyewe humtaki. Kama ni mwanaume unashindwa, unataka kuoa lakini huwezi, kwa sababu kuna kitu ndani yako kimekufunga. Na wakati mwingine hizi vitu watu wanatupiwa, na wakati mwingine kama vile nilikuwa nimesema leo, jini anaweza kakuingia kwa yeye binafsi kukupenda, ama ukajipata mahali mara nyingi tunajipata sehemu ambazo si salama kwetu kama binadamu. Tunajipata tuko maeneo ambayo sio salama kwetu, alafu saa hizi hatujui ni wapi tuende na saa ngapi, hatujui ni wapi tusipite na saa ngapi, hatujui barabara gani tusipite na saa ngapi. Kitambo ulikuwa unaona mahali kuna giza sana, unaambiwa usipite. Kuna zile streets zinakuanga sijui aje vichochoro, alafu zinaingiza na zina uchafu, unaambiwa usipite huko, hiyo ni maeneo ya majini, usipite huko especially usiku. Unapita, jini anakuingia ndani anakuvaa. Na pia kutupiwa. Watu unapata tu msichana wako mzuri, kijana wako mzuri anatupiwa roho ya Anatupiwa kitu. Ndio huyu kijana tu asiwahi kuwa na familia, asiwahi kuwa, yani hivyo tu, watu wamekuwa wabaya. Na wewe bila kujua utaendelea na hiyo hali ifike stages. Unajua sisi binadamu tunaenda na stages. Ifike sasa ni stage yangu sasa. Tuanze kusema oh, ni hot flashes, oh sasa tuko karibu kuingia menopause. Uanze kusema ni menopause, lakini ukiangalia hii shida haijaanza saa hizi, ilianza tukiwa 20s. Ukiwa 20s, ukiwa 20s ni nini ilikuwa inakusumbua? Ulikuwa na dharura hakuna. Lakini ukiangalia hii shida vizuri, ulianza kujibaka ukiwa 20s. Ukiwa 20s ndio ndoa zako zote zilikataa. Ndoa ukaolewa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu zikakataa. Hapo ndio rejection. Wanaume hapo ndio ulijaribu ndoa ikakataa. Ukiwa 20s. Saa hizi umefika 35. Sasa unaanza kusema ni uzee, ni hormones, ni nini? Mwanaume vile vile, wanaume vile vile. So guys, mi natakanga niwafunze mjue hizi vitu, ama niwaambie ujue hizi vitu. Ukijiona na dalili kama hizo za kunyonga nyonga, wewe usichukulie ni mchezo. Usichukulie ni mchezo. Jilazimishe uache, uone kama ni shida gani. Sawa? Na pia mkitaka huduma ziko za kutoa jini mahaba, ukitaka dawa ya kupaka, ya kuogea na kupaka, ukitaka dawa ya kuogea, na ukitaka dawa ya kupaka, akikuja anakosa njia. Akikuja sasa akuvaa ati anakuja ndio ujibake, anakosa namna na anakosa. Na hivyo ndio anaondoka kwa maisha yako na anakuacha huru. Ukitaka dawa za kisuna unaweza ukanipata, namba iko kwa bio. Ukitaka dawa za kisuna, ukitaka yani wewe ukitaka dawa ziko. Na ukitaka pia angalia kwa video zangu, utasikia tumeongelea hizi vitu sana. Ama uende hapo kwa jirani na jirani anaweza ukapata video zenye zinaongelea kuhusu jini mahaba, na uangalie namna ya kuweza kujitoanisha na jini mahaba, kwa sababu jini anakufanya unakuwa heavy, unashindwa na kila kitu. By the time ukuje kurealize kasichana uko 50, utaolewa na nani? Umefikisha menopause, hautaweza kuzaa, hedhi zilikata, huo hedhi inakata mwaka mmoja unaona ni mchezo. Ukienda hospitali unaangaliwa kila kitu kiko sawa. Wewe kukosa kutongozwa wakati wewe ni msichana mzuri mrembo, wewe unaona ni kawaida nini? Vitu zingine sio kawaida. Mbarikiwe na tuendelee kuwa pamoja. Na ukitaka of course kwenda kunisupport kwa YouTube channel ama kuangalia video zangu kwa YouTube channel, naitwa Zamzam Rehema. Unaenda tu na search Zamzam Rehema na unaendelea kuwatch video zingine za spiritual na video pia za madawa za home remedies. Hizo ndio vitu zenye nafanyanga hapa ndani ya TikTok. So mbarikiwe na uende ujicheki. Hizo ni huduma za bure, wewe unajijua. Jiangalie kama hiyo kunyonga yako ni ya kawaida ama ni ya spiritual. Kama ni ya kawaida unaweza ukaacha, kama ni ya kawaida, kama tu ni ile ya kawaida, kwa mfano kama watu wenye wako Gulf juu ya hali kadhalika, ni kitu inaisha automatically, inaisha. Lakini pia ujue kunyonga ina hatari, inaleta athari pia za kimwili na za nguvu za kiume.